Haleluya. Nasema nguvu ya imani juu ya uponyaji au muujiza. Nguvu ya uponyaji, nguvu ya imani juu ya uponyaji au muujiza. Imani ni ufunguo mkubwa sana unaotusaidia tunapoenda mbele za Mungu, tunapoenda kwa maombi. Maandiko yanasema ya kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila amwendea, katika Ibrania mlango wa 11 mstari wa 6 anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Anasema kila amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wale wamwombao au wamtafutao. Kila amwendeaye Mungu, kila anayemtafuta Mungu, kila anayetafuta chochote kutoka kwa Mungu, kwa sababu katika Mathayo 7 anasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi, maana kila aombaye hupewa, kila atafutaye huona, kila abishaye atafunguliwa. Sasa nini kinachomsababisha mtu au kinachompeleka mtu kuchukua hatua hiyo sasa ya kuendelea kuomba, ya kuendelea kubisha, ya kuendelea kutafuta? Kuna kitu kinaitwa imani, nguvu ya imani. Naomba fungua kitabu kile cha Luka mlango ule wa 8, Luka mlango wa 8, Injili ya Luka mlango ule wa 8, nisome mistari ile kuanzia 43 hadi 48. Nimesema Luka fika pale mara moja, tusome wote. Nitasoma katika jina la Yesu. Naamini kwamba umefika pale, tusome wote kwa pamoja. Maandiko yanasema hivi, kuanzia mstari ule wa 43. Na mwanamke mmoja ambaye alitokwa na damu muda wa miaka 12, aliyekuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda kwa nyuma yake akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, ni nani aliyenigusa? Basi watu wote walipokana, Petro akamwambia Bwana, Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kukusonga na kukusonga. Naye Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, yaani hawezi kujificha, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akaeleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akaeleza mbele ya watu kwa sababu gani aliyemgusa na nini kimetokea. Baada ya kumgusa alipona mara.
48, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya roho uzima afundishaye, roho wa uzima aletaye maarifa na mafunuo, aletaye hekima na ufahamu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, natamka neema juu ya kila mmoja anasikia, tukasikia na kupokea kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, amen. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona nguvu ya imani kwa mwanamke huyu hapa. Haleluya. Huyu mwanamke, maandiko yanazungumza jinsi ambavyo alikuwa ametaabika, au jinsi ambavyo alikuwa ameteseka, au jinsi ambavyo alikuwa amehangaika asipate suluhisho kwa namna yoyote. Na maandiko yanasema miaka 12 asiweze kumponya mtu yoyote, mganga yoyote au yoyote kwa vyovyote. Tena anasema aligharimikiwa na vitu vyote alivyokuwa navyo, akiviuza kuvipeleka kwa waganga au kwa madaktari kutafuta suluhu au solution kwa namna moja au nyingine, na hatimaye akafilisika na asiweze kupata suluhisho na asiweze kupata dawa. Unajua, mtu akipata tatizo au mtu akaumwa au akaugua, familia inaweza kuridhia kwamba aidha shamba liuzwe au kitu fulani cha thamani kiuzwe kwa ajili ya kuokoa tu na kwa ajili ya kuponya uhai wa mtu. Kwa haya yalifanyika, na inawezekana michango ilifanyika katika familia, katika jamii kwa ajili ya kumsapoti, kwa ajili ya kumwezesha. Kwa hiyo namna nyingi kwa vyovyote zitakuwa zilifanyika ili kuponya uhai wa ndugu yao, ili kumsaidia ndugu yao ambaye anateseka, ili asiendelee kufanyaje? Asiendelee kuteseka tena, kwa sababu kila mmoja anamhurumia, kila mmoja anaona masumbufu, anaona mahangaiko, anaona jinsi anavyoumia. Kila mmoja kama binadamu lazima kuwepo hali ya kumhurumia. Lakini Biblia inatuambia kwamba pamoja na haya yote, pamoja na watu kumhurumia, pamoja na misaada mbalimbali, pamoja na kuuza mali zake zote, haikumfaa kitu. Kwa hiyo dunia haikuwa na majibu kwa ajili yake, marafiki hawakuwa na majibu kwa ajili yake. Kila mmoja aligonga mwamba, kila mmoja aligonga ukuta, akabaki yeye kama yeye. Tunaposema swala la imani, anabaki mtu kama yeye, unabaki wewe kama wewe, ninabaki mimi kama mimi. Haleluya, haleluya. Maana sasa kama kila msaada umeshindikana, kila namna imeshindikana, kila jinsi ya kibinadamu imeshindikana, cha kufanya ni nini? Unabaki wewe kama wewe, aidha ufe au uendelee kuteseka, uamue maamuzi utakayoamua. Unapoona inafika mahali mtu anaamua kuchukua maamuzi magumu, au aidha mabaya au mazuri, lakini maamuzi magumu, maana yake ni kwamba kwa namna ya kawaida imefika mwisho. Hujawahi kuona mtu anachukua maamuzi magumu, anaamua kujinyonga au anaamua kunywa sumu au anaamua kujiua, anaamua. Maana yake jitihada zote zimefika mwisho, ameona. Sasa shetani naye anamfungia mlango wa kumwona Mungu, wa kuona njia ya kimungu, anaona njia tu ni kujimaliza. Shetani anamletea majibu ya chaptu kwamba sasa hapa suluhisho hapa ni ujimalize tu. Lakini huyu mwanamke alipata suluhisho nzuri ambalo ndilo nataka tuliangalie, tuangalie nguvu ya imani. Haleluya! Jinsi ambavyo imani ya mtu inaweza kumconnect, inaweza kumuunganisha na matokeo ya kimungu. Haleluya! Imani inaweza kukufanyia muujiza, inaweza kukuleta penye nafasi, inaweza kukuleta mahali pa furaha, Mahali pa baraka, mahali palipojaa neema tele. Yule mwanamke akasema, pamoja na kwamba niko katika hali hii, kwa imani nitamwendea Yesu. Piga makofi kwa Bwana. Kwa imani nitamwendea Yesu. Tafsiri nyingine ya kwamba kwa imani nitaenda kwenye maombi, kwa imani nitamtafuta Mungu, aidha hata kwa kufunga na kuomba. Kwa imani nitakesha nikiomba. Kwa imani. Haleluya! Pasipo imani kuna hatua za kimungu ambazo ni ngumu kuchukua, na watu wengi hawana imani, ndio maana hawako tayari kuchukua maamuzi. Lakini vyema ukaelewa matokeo ya imani mtu anapochukua maamuzi ya kumtafuta Yesu, ya kumfuata Mungu, nini kinatokea? Ukielewa nini kinatokea, ukielewa kwamba kuna matokeo, nani asiyetaka matokeo? Kila mmoja anataka matokeo, tena matokeo mazuri. Haleluya! Kila mmoja anataka matokeo. Kila kazi mtu anaifanya, anaifanya kwa sababu anajua kuna matokeo ambayo yatatokea. Sasa tunapomwomba Mungu tunaamini kwamba kuna matokeo, ndio maana tunaomba. Lakini asiye na imani hawezi kuomba kwa sababu haamini kwamba kuna matokeo. Haleluya! Katika Luka mlango ule wa 18 kuanzia mstari wa kwanza, kuna mwanamke mmoja pale. Kwanza Yesu anatoa fundisho na analitolea mfano huyu mwanamke. Yesu anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate nini? Tamaa. Maana yake ni kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote kwa imani. Maana kukata tamaa ni kinyume cha imani, kwamba walitakiwa kudumu katika kuomba, kudumu katika kuomba, yaani kwa imani waendelee katika kuomba. Imani inatupeleka kwenye kuendelea, inakuwa ni shughuli endelevu, shughuli ya kumtafuta Mungu, shughuli ya maombi, shughuli ya kumwabudu Mungu, shughuli ya kumtumikia Mungu, shughuli ya kutembea na Kristo, kutembea na Mungu ni shughuli ya kiimani ambayo ni shughuli inayotakiwa kuwa endelevu. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Akatoa mfano wa mwanamke mmoja ambaye alikuwa anadai haki yake kwa hakimu fulani anaitwa Kadhi. Anasema yule mwanamke alikuwa anamwendeaendea kila wakati, anasema nipatie haki yangu na adui yangu tafadhali, nisaidie tafadhali, nisaidie tafadhali, nipatie haki yangu tafadhali. Lakini yule hakimu alikuwa si mcha Mungu, alikuwa amchi Mungu wala ajali watu. Lakini yule hakimu akaona ya kwamba huyu mwanamke anamsumbua kwa kumjiamjia daima. Akasema, japo kwamba simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa sababu mwanamke huyu ananijia daima, nitampatia haki yake upesi. Akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Naye Mungu je, hataweza kuwapatia wateule wake, wacha Mungu wake wanaomlilia usiku na mchana? Watu wenye imani wanaoomba, wanaodumu katika imani. Ikiwa yule tu ambaye alionyesha bidii na akaonyesha msimamo aliweza kubadilisha ule moyo mgumu wa yule kadhi, wa yule hakimu. Asema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wanaomlilia usiku na mchana, naye ni mvumilivu kwao? Haleluya! Unajua Mungu ni mvumilivu kwetu. Haleluya! Wakati mwingine hata anatoa haki kama tu kwa sababu ya uvumilivu na kwa sababu ya upendo. Na je, kama Mungu huweza kutoa haki yake na huweza hata kuonyeshea mvua wema na waovu kwa uvumilivu wake, maana jua kuna siku atabadilika, kuna siku atasikia. Na je, mtu anayemlilia usiku na mchana je? Na je, mtu anayemtafuta Mungu je? Na je, mtu anayemwomba Mungu je, Mungu hatampatia haki upesi? Naam, Atampatia haki upesi. Haleluya! Sasa huyu mwanamke, Biblia inasema ya kwamba umati wa watu ulikuwa ni wengi, lakini akasema ya kwamba kwa imani nitapita katikati ya makutano na nitaenda kwa nyuma, nitaugusa upindo wa vazi la Yesu, maana ninajua muujiza utatokea. Ninajua ya kwamba nitapona, sitabaki na msiba huu, sitabaki na teso hili, sitabaki na tatizo hili, nitapona. Haleluya! Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Huyu mwanamke akasema, nitapona nikiugusa tu upindo wa vazi, nitakuwa mzima. Angalia imani ilivyo na nguvu. Alipoenda akaugusa upindo wa vazi la Yesu, Yesu akasikia tap, kuna nguvu imemtoka. Akasikia tap, kuna nguso. Haleluya! Nguvu ikatoka ikamponya mtu. Haleluya! Wenye imani wanachukua nguvu ya Mungu. Imani inakuunganisha na nguvu, inakuunganisha na muujiza. Imani inaweza kwa imani yako inaweza kuunganisha na upako ambao uko ndani ya mtumishi wa Mungu. Wakati unapoamini na kujiunganisha naye kwa njia ya imani, unasema e Mungu, kwa imani ninapokea muujiza, napokea neno hilo, hilo neno ambalo limetamkwa ni la kwangu, nalipokea kwa imani, inakuwa. Haleluya! Na lazima kuamini. Biblia inasema kwamba katika maeneo yale ya Nazareti, anasema watu ndugu zake, jamii ile kule alikolelewa Yesu, hawakumwamini. Hivyo Yesu hakutenda miujiza kwao, bali alifanya tu miujiza michache tu, aliponya tu wagonjwa wachache tu. No, lakini sehemu zingine alikuwa anafanya miujiza mingi. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule walikuwa hawakumwamini. Walimwona tu wa hivyo hivyo tu, wa kawaida tu, huyu si yule tu, huyu si mtoto wa Yusufu wa Mariamu seremala, huyu si unamjua, huyu si classmate, huyu si tu, huyu si wa rika letu, huyu si tulikuwa tunacheza, huyu si. Kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtu asipokee muujiza, hasa anapoinuliwa mtu ambaye aidha ni wa kwenye familia au ni mtu ambaye umezoea kuwa pamoja naye. Nikwambie pia, hata kuwazoea watumishi wa Mungu na kuona tu kama wale wale kama kawaida tu, inaweza kukunyima usipokee muujiza. Wakati Mungu anaponena neno la kukupa, kukuvusha mahali, linaweza lisiwe msaada kwako, kwa sababu wewe umezoea, unaona ni yule yule, ni yale yale, ni yule yule, tunamfahamu, tunakaaga naye hapa, tuko naye, tunaongea naye, ni wa kwetu, tunamjua, tunamfahamu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe kwa makini, usizoee watumishi wa Mungu na kuwaona wale wale. Wakati Mungu anaposema jambo hautaamini, utaona ni yale yale na hautapokea muujiza na hautabarikiwa na hautafunguka na hautasaidika. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Maana Mungu anapoandaa watumishi wake, Mungu amewatia mafuta, Mungu anawaheshimu. Anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kwa hiyo Mungu hutoa ujumbe, Mungu atatoa ujumbe, Mungu atatoa nguvu kwa ajili yako, kwa sababu Mungu amemheshimu mtumishi wake, atamtumia kule kuzimu. Yule tajiri na Lazaro, yule tajiri alimwambia Ibrahim, baba Ibrahim, ninakuomba basi umtume mtu aende huko duniani, kuna ndugu zangu wako huko, akawaambie habari hizi ili wasije huku nao wakateseka kama mimi, ili waokoke, ili wabadilike, ili wabadilishe msimamo, waishi yale maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Ibrahimu akawaambia kwamba kule wako Musa na manabii, kule wapo watumishi, wasipowasikiliza hao hawatashawishi, hawataokoka. Yaani hakuna muujiza wa mtu kutumwa kutoka kuzimu aje, sijui ana sura gani, sijui amepauka, sijui anafanyaje, sijui yuko anatisha kiasi gani. Hapana, anasema hao wahubiri wanaohubiri walioko huko wawasikilize hao. Wasipowasikiliza wao, hakuna muujiza nini wa mtu kutoka kwa wafu haja akakwambia habari hizi ninaweza kuambia mimi. Sisi tulioko hai ndio tunapashana habari, ndio tunaelezana makusudi, tumebeba ujumbe wa Mungu humu humu, tunaelezana humu humu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana mahali fulani anasema, maandiko anasema kwamba Mungu atawainulieni nabii katikati ya ndugu zenu. Mungu atawainulieni watumishi katikati ya ndugu zenu, katikati ya jamii. Mungu atawainulia huko katikati ya familia, humo humo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tusikie. Sasa walishindwa kupokea Nazareti, walishindwa kupokea miujiza na Yesu hakutenda miujiza kwa sababu hawakuamini. Imani inatengeneza muujiza. Unapoamini, unapomwomba Mungu, unapoamini. Kuna mtu mmoja anaitwa Akida kwenye Biblia. Wakati Yesu anaenda katika safari, msafara ule ile kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya yule binti Yairo, njiani alikuwepo akida moja ambaye yule akida alikuwa kwenye msafara. Wakaja watu wakamletea taarifa kwamba mtoto anaumwa sana kule, na akamsihi Yesu aende, lakini yule akida akamwambia, Bwana, wewe ni mkubwa sana, mimi ni kiongozi, huwa naamuru watu, huwa naagiza na watu wanaenda, fanya hivi, wanafanya hivi na vile na vile. So kimamlaka umenizidi, lakini najua wewe una mamlaka kubwa kama vile mimi na mamlaka, nikioda nikiagiza kitu kinafanyika, hata kama ni kwa mbali kinafanyika. Wewe una mamlaka hiyo, una mamlaka kubwa zaidi juu ya hicho ulicho nacho. Sema neno tu kwa mamlaka anakuja atapona. Haleluya, haleluya. Yesu alipoiona imani yake akasema neno, asema na mgonjwa wake akapona saa ile ile. Haleluya. Yule akida alipoenda nyumbani akawauliza watumishi wake, hivi alipona saa ngapi? Maana alimaki ile saa ambayo Yesu alisema awe mzima. Akasema saa ile ile, saa walipomtajia ni ile ile ambayo Yesu alisema awe mzima. Akiwa mbali huko huko akapona. Kwa imani ina nguvu katika ulimwengu wa roho, hakuna umbali. Ukiamini likatamkwa neno la imani, ukatamka neno la imani, likaneno neno la imani, mambo yanatokea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ina nguvu sana. Imani ina nguvu sana. Haleluya. Haleluya. Imani inaweza kupindua, inaweza kubadilisha. Angalia pale katika Yohana mlango ule wa 11, wanafunzi wa Yesu, no, Martha na Mariamu. Martha na Mariamu. Hii ni familia ambayo imefiwa na mtu anaitwa Lazaro, na hii familia ilikuwa friend sana, ilikuwa family friend ya Yesu, ilikuwa familia ambayo ni rafiki sana na Yesu. Kwa hiyo mara kwa mara Yesu alikuwa anatembelea ile familia. Sasa Yesu akapata taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa, hawezi, yeye mdhaifu, umpendaye ndugu yako Lazaro, umpendaye rafiki yako anaumwa. Yesu naye akapoteza muda, hakwenda kwa wakati ule. Ndio baadaye wanakuja kumlaumu kwamba Bwana, ungekuwepo asingekufa. Sasa umekaa mpaka amekufa, sasa ndio unakuja wakati amekufa. Si bora ungekuja kumwona wakati akiwa mgonjwa? Maana ungempelekea hata matunda, ungempelekea hata chai. Kwenda kumwona mgonjwa unajua ni kitu kingine kuliko kwenda kuona nini? Marehemu, si ndio eh? Mgonjwa unaweza kumpa chochote, marehemu unampa nini? Hata ukitoa rambirambi sio kwa ajili yake, ni kwa ajili, ni faraja kwa wale, sio tena juu ya marehemu. Si unaona eh? Kwa hiyo sasa wakawa wanamlaumu. Yesu akamwambia, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Neno hilo kutokana na situation iliyokuwepo lilikuwa kama alifanani na hicho anachokizungumza. Sio kama unanielewa? Kuna neno linaweza likanenwa juu ya maisha yako, lakini ukiangalia situation, ukiangalia mazingira, unasema hiyo kitu sio. Ndio maana Sara alimzaa kicheko. Sara alimzaa nani? Isaka kicheko. Kwa sababu gani? Sara alicheka. Wakati Sara anaambiwa hivi, malaika wanaongea na Ibrahimu, wanasema Sara yuko wapi? Anaambia mnamo mwakani majira kama haya Sara yeye aliye kikongwe atazaa mtoto, atapakata mtoto. Sara anasikia kule, akaambulia kicheko. Nasema amen tena. Akaambulia kicheko cha kudharau, cha kutokuamini. Mbibi kama mimi. Yeah. Tena inawezekana wale malaika walionekana hao vijana wamekurupuka, hao vijana hawajui, hawaelewi.
Kwa hiyo meseji ile ni kama haiendani kabisa na situation, hali halisi iliyopo, hali halisi ya Sara inaonyesha tofauti kabisa na ujumbe unaosema kwamba mnamo mwakani Sara atapakata mtoto wa kiume. Alitarajia hilo kwa miaka mingi, wakati ni binti, wakati ana nguvu, wakati yuko vizuri, wakati anaona kwamba ni sawa kabisa. Lakini sasa ameshafika uzee, ameshakoma kwa desturi ya wanawake, tena ni mzee, ni kikongwe. Leo unasemaje kikongwe ya kwamba atapata mtoto? Hiyo message ni ya kuaminika kweli? Hiyo yani hiyo inasadikika kweli? Ni ya kuaminika hiyo kirahisi? Sio. Sio kabisa. Ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. So sasa Yesu anapowaambia Martha na Mariamu ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu, wakati mtu yuko kaburini siku 4. Sasa tukiamini, yaani tunaamini aminije? Eti tunaamini aminije? Hey, mkiamini. Akasema okay, sawa. Tunajua maandiko yanasema siku za mwisho wafu watafufuka. Kwa hiyo okay, tunaamini siku za mwisho tutakuwa, lakini kwa sasa hatuna. Kwa hiyo umechelewa. Wewe unaponyaga wagonjwa, ungekuja ungemponya. Maana alikuwa anaumwa, ulisikia anaumwa, hukuja kumponya. Sasa anaumwa. Sasa haumwi tena, hayupo tena, amekufa, siku 4 kaburini, ameoza. Sasa unatuambiaje tukiamini tutaona utukufu wa Mungu? Kivipi? Labda Yesu alitakiwa atoe maelezo kivipi? Labda tutaona utukufu wa Mungu angalau kwenye huu msiba tukuwepo utukufu wa Mungu. Yaani zitakuwepo tu neema nyingi. Au vipi? Tueleze vizuri tukuelewe. Ndio maana alipoenda pale kaburini, liondoeni jiwe. Wewe bwana, tena wewe umekuja kutudisturb, umekuja kutusumbua kwenye msiba au una mpango gani wewe? Maana hatujawahi kusikia. Unajua kuna vitu kama ni vitu vimejirudia rudia tunaweza tukaamini tu kwa sababu tuliona pale, tuliona kule, tuliona. Lakini jambo hili halijawahi kutokea. Wewe unatuambiaje tufungue kaburi? Unatuambiaje tuondoe jiwe? Akarudia neno lile lile akasema, je, sikuambia ya kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Mungu? Pamoja na kwamba ulituambia, lakini na hapa bado hatujakuelewa. Na hapa bado hatujafanyaje? Yaani kama unatuamshia msiba moja, ni kama ndio unatuibulia machungu, tumefiwa na ndugu. Yaani unatufanyia mzaha wakati sisi tuna uchungu. Hawakuamini. Biblia inasema Yesu akalia machozi kwa sababu ya kutokuamini kwao. Sasa mara nyingi sana kuna vitu, kitu mojawapo ambacho kinamhuzunisha sana Mungu ni hicho, kutokuamini kwa watu wa Mungu. Kutokuamini kwa watu wa Mungu, hasa inapotokea situation fulani, hasa inapotokea mazingira fulani, hasa inapotokea hali fulani. Yaani watu wako tayari kuamini kama angeona mganga anapiga piga vibuyu wapo, nasema hey, na kuwatishia tishia kabisa, hey, huyu ndio mganga maarufu kabisa, hey, hey, na kufanya vituko, watu wanaamini kwa urahisi. Lakini neno tu katika jina, mtaona utukufu wa Mungu, mtamuona Mungu. Kivipi? Hello. Ndio maana wengi wameishia kwa waganga wa kienyeji. Wakristo wengi wameishia kwa waganga wa kienyeji. Ha? Hello? Wanasema Mungu amesema jisaidie mwenyewe kwanza. Ya uende kwa mganga kwanza mwenyewe kwanza ujisaidie. Alafu then na mimi Mungu nitafanyaje? Yaani nitakusaidia. Watu wanaona kama Mungu anachelewa, lakini mganga yuko hapo karibu, tunasafiri cha leo leo, cha leo leo unaenda na unarudi. Hata kama ni siku mbili tatu, lakini majibu ya Mungu yanakuja lini? Yanakuja lini? Maana hatuwezi kumpangia tarehe, lakini kwa mganga unaweza kupanga tarehe, unaenda tu chap mara moja anakuambia basi hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu Mungu anachelewa, tuwahi kwanza kwa mganga, tuchukue ya chap chap ya mganga, alafu ya Mungu baadaye. Tuache Mungu aendelee kuja taratibu. Kwa hiyo mix. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi najua neno moja. Najua neno moja. Mungu hawai wala hachelewi.
Anakuja kwa wakati. Mungu anakuja kwa wakati, atakutendea kwa wakati, atakujibu kwa wakati wenye manufaa kwako na kwake. Atoe majibu tu kwa sababu unataka majibu, atakujibu kwa wakati ambao hata mwenyewe utaingia, utasema wow, hakika yupo Mungu. Lakini kwa nini Mungu ajibu kwa wakati? Anataka ulipe gharama, ulipe gharama ya imani ya kuamini, kuvumilia na kusubiri. Wangojao Bwana watapata nguvu mpya. Ulipe gharama ya kumgoja Bwana, alafu Bwana akutie nguvu, alafu usonge mbele kwa uvumilivu, alafu akutie nguvu ili ukue kiimani, ili ukue kiroho, ili akujengee experience, akujengee uzoefu, ili misuli yako iwe imara, ili usiwe goigoi, uwe jasiri wa imani, uwe shujaa wa imani, uwe mtu ambao unaelewa na unaeleweka na unafanya vitu vya kueleweka vinavyoweza kueleweka katika jamii. Unakuwa mtu ambao una neno, mtu mwenye ushuhuda ambao unaweza kusimama ukasema, jamani, Bwana amenitendea moja, mbili, tatu. Haleluya! Kwa hiyo tunaona kusudi la Mungu ni jema. Kusudi la Mungu ni kwa ajili yako, ni kwa usalama wako. Mungu anajibu kwa wakati ili kukutengenezea majira, mazingira ya wewe kukua na wewe kutembea na Mungu, na wewe kumjua, na wewe kumjua Mungu, na wewe kutengeneza uzoefu wa kutembea na Mungu, lakini kutengeneza msingi imara ili uwe shujaa kweli kweli wa imani. Mashujaa wa imani, watu waliopigana katika imani na subira na wakaona matokeo, ambao hawakupenda maisha hata kufa. Walikuwa tayari kujitolea kwa imani, kujitolea kwa Mungu, kujitolea kwa Mungu, kumtumikia Mungu pasipo kujali, wako tayari kulipa gharama. Haleluya! Na Mungu akatengeneza misuli mikubwa ndani mwao. Mungu akajivunia watu kama hao. Haleluya! Kama mtu mmoja anaitwa Ayubu, Mungu alijivunia Ayubu, unajua so alikuwa jasiri, alikuwa shujaa. Vimeenda vyote, anasema okay, anyway, nilizaliwa bila hicho hivyo. So, kwa hiyo hivyo haviwezi kunitenganisha na Mungu. Yaani nilipokuja nilitoka kwa Mungu nikiwa sina. Kwa hiyo si tatizo hata nikarudi kwa hiyo Mungu nikiwa sina. Kuna shida gani? Naona mtu wa imani eh? Yaani hajaweka msimamo, yaani hajaweka tegemeo lake kwa vitu, ameweka tegemeo lake kwa Mungu. Haleluya! Mtu wa imani, narudia tena, anaweka tegemeo lake kwa Mungu na sio kwa vitu, kwamba Mungu ndiye mwenye vitu. Kwa hiyo tegemeo langu ni kwa Mungu.